Tunataka wananchi waishi pamoja, tunataka haki kwa kila mwananchi, tunataka uwiano, tunataka watu wasikizane. Binadamu huwa hutokea shida kati yao, lakini lazima iwe na mkakati ya kusuluhisha ikiwa iko shida yoyote. Nidhamu ambayo inaweza fuatiliwa. Bila nidhamu maneno haitaendelea. Na solution ya shida, it must be homegrown. It has to be homegrown. Sisi tutawasaidia kwa maoni, kwa serikali iko hapa na kutunga hata sheria. Hii sheria ya kuunda hii tume na vile itafanya kazi iliundwa 2008. Kwa hivyo tuliona iko kipengele mingi ambayo inataka kurekebishwa na pia kupatia tume nguvu zaidi ya kutekeleza kazi yao kikamilifu. Kwa hivyo tumeleta sheria mpya kwa bunge. Saa hii tuko kwa second reading. So third reading ikifika, sheria mpya ambayo itawapatia nguvu zaidi kwa kisheria ya kutekeleza kazi yao, tuko tayari naye, tunaendelea naye. Hakuna kiongozi iko above the law. The law is for everybody. Kama implementation of the law ndio inaleta shida, that's why we are here. Lazima tutahakikisha kwamba itimizwe vile inavyotakikana. Kama sheria yenyewe ndio iko kombo, ndio inanyanyasa watu fulani, hiyo sheria, that's why we are here. Tuangalie, turekebishe. Yeah, because ni sheria sisi tuliunda, sio kitabu ya Mungu ambayo hatuta edit. Hii sheria tuta edit kila wakati ili itusaidie, na haswa tukipata ya kwamba kirasmi iko kiongozi fulani anahusiana na hii shida, we shall go head on. Yes, tutaenda kwake ama tutazungumza na yeye ikihakikishwa ya kwamba na tutasuluhisha.
Miaka nenda miaka rudi kulikuwa na mizozo baina ya wafugaji na wakulima, haswa mambo ya maji na pasture. Na sisi kama tume tulisema kwamba lazima before it explode, lazima tukuje na tume na kamiti letu wasikize pia na sisi tuwasikize, ndio tupate njia mwafaka ambapo wakazi wa Magarini wote ni Wakenya, kama ni mfugaji au ni mkulima, you have a right to be in this country. Katiba letu la nchi ina guarantee kwamba wewe lazima uishi kwa amani. Sasa kama serikali ambayo iko hapa tunajaribu kupata suluhu ambayo itasaidia wananchi, na letu ni ku make sure kwamba mikakati ambazo tunaweka zitafuatiliwa na root causes ambazo zinaleta hii shida katika jamii hizi jamii mbili, tupate suluhu mwafaka. Kwa hivyo we look forward kwamba by tukitoka hapa hivi jamii zitakuwa naishi na amani. Tunasikitika kwamba kuna maisha ambazo yamepotea, mifugo pia mali imeharibika, na si vizuri kwamba Mkenya yoyote mali ipotee ama maisha ipotee kwa sababu ya mizozo ambazo tunaweza pata suluhu hapa hivi.
Nafikiria kwamba Mheshimiwa na Commissioner wameelezea madhumuni haswa ni kwa nini tuko hapa, ni kuhakikisha kwamba jamii zote ambazo zinaishi katika Magarini na Kilifi na Kenya kwa jumla wanakaa kwa amani, wanakaa kwa uwiano, wanakaa kwa utengamano. Na tumekuja haswa kusikiza yale maoni ambayo viongozi hawa wako nayo na wakaazi kwa jumla, ili tuweze kuona tukifanya kazi na kamati la bunge kuona kwamba tunahakikisha ile mambo ya katiba, ile Article 40 ya katiba ambayo inasema kwamba Wakenya wako na haki ya kuishi mahali popote, kuhakikisha kwamba wanaishi vizuri, wanaishi kwa amani. Na zile shinda zingine umesikia Mheshimiwa Haji ama Daktari Makori hapa akisema kwamba shinda zingine ambazo zinaweza kuwa zimepatikana ni shinda ambazo tutahusisha vyombo vingine vya serikali ama vya kiusalama kuhakikisha kwamba hii shinda inamalizwa moja ama wakati moja na isikae ikirudi tena, sababu kama serikali ama kama tume tunakuwa na concern ama tunakuwa na wasiwasi wakati watu wetu ama Wakenya hawaishi kwa amani. Waheshimiwa wako hapa, kamati ya bunge na commissioner na sisi watu wa NCIC kuhakikisha kwamba kuna amani, watu wetu wanaishi vizuri na malalamishi inasuluhishwa. Malalamishi mengine wacha tuseme kwamba ni ya kihistoria, kwa hivyo itahitaji muda kusuluhishwa, Vitu kama vile watu wanapita mipaka, malisho, mashamba, ingine nataka hata tuhusishe vyombo vingine vya kiusalama kama NLC, National Commission, Ministry of Lands and Housing na mashirika mbalimbali.
The farmers and the pastoralist. Changamoto moja ambayo tunapitia ni wale brokers utapata wanapiga simu kutoka either Tana River, the northeastern part, wakisema wako na mifugo labda zaidi ya 1,000 watataka kuja kulisha pande hii. So kuna hizo changamoto, lakini sisi kama kamati ya usalama tumefanya grazing zones, tumedemarcate grazing zones ambaye wafugaji hawawezi wakapita pale, na wakulima pia wapatiwe nafasi ya wakati watapanda watengeneze chakula mpaka ifike mahali mimea imemea mpaka wakivuna ndio wafugaji wakuwe allowed kukuja kukula hizo labda majani ambazo zimebaki kwa chakula. Na lingine, serikali tungependa kuihimiza labda tupate wakati chakula zinapeanwa labda relief food, pia wafugaji wapatiwe either mbegu za nyasi ambao wanaweza panda on the far end mahali kuna grazing zones. Wakati mvua inanyesha hizo mbegu zinaweza pandwa na wakuwe supported either through NGOs, wakuwe supported wasije wakasumbua wakulima pia. Bilia pale kungekuwa na ule utaratibu ambao wao wanaheshimu, labda rotational grazing, walishe pande hii, wakati mvua imeenda pande ile wajaribu kufuata. Magarini iko kubwa, it's actually vast na inaweza dhibiti ng'ombe mingi sana.
Changamoto kubwa ambayo tunaipata katika ukulima ni hawa mifugo. Naweza kuang'ang'ana, halafu mwisho wa siku wale ng'ombe wakaja wakaharibu shamba lako, halafu mwenye anachunga wengine ni wa mtoto mdogo, hata ukiongea hakuelewi la kwanza. Lingine akawa ni mtu mkubwa kabisa, lakini huwezi ukamfuata kwa sababu pahali amesimama ameshika silaha, wewe huna silaha na anakufuatia tu. Ukimwona vile wewe utakimbia uende ukainame pahali, maana akikupata atakumaliza. Utalia tu pahali umekaa, na ukitoka hapo hiyo mimea yako yote itakuwa imeharibiwa. Kwa hivyo tunaomba tu tuone kama huyu mtu anaweza kupata pahali pazuri, anaweza akakaa na hiyo mifugo yake kuichunga, ikawa ni hapo anaweza akapata hata pengine kama ni maji, wanatengewa pahali hapa kuna mabenesi ama kuna mifereji kwa ajili ya hao wafugaji, ili kuona huku kwetu tunakuwa na usalama pia na sisi.
Mimi ningeomba serikali itusaidie sana kwa sababu tuko na machungu. Huku kwetu mvua inapatikana mara mbili. Kuna mvua ile kubwa na kuna ile mvua kidogo. Lakini sasa hatupati mavuno kwa sababu ya wafugaji. Wafugaji ile wakati mvua imenyesha wanakuja, ile maji ambayo tuko nayo wanaweka mifugo yao kwa benezi. Na hayo maji ndio sisi tunategemea kama akina mama. Mifugo yao inapoingia kwa zile medezi, inabidi tutembee mwendo mrefu sana kwenda kutafuta maji. Na kama hatutapata hayo maji, inabidi tutegemee maji ya kununua na gari. Na gari kutufika kule kwetu inakuja na shilingi 15,000. Sisi kama akina mama kule mapato ni kidogo, hiyo pesa tutatoa wapi? Mtungi mmoja wa maji ni shilingi 50. Hebu niambie mimi nikiwa na watoto 10, nitanunua mitungi mingapi ili niweze kupika, kunywa, kuoga pamoja na familia? So ningeomba serikali tusaidie kwa hao wafugaji, angalau watengewe sehemu yao, wachimbiwe maji na sisi tubaki sehemu yetu tupate maji ya kutumia.
Hii miaka ya nyuma kulikuwa na mzozo ya wafugaji na wakulima. Wakulima kidogo kuna kutoheshimiana, ndio shida mingi inaletwa. Pengine mtu wa ng'ombe amekosea akaweka ng'ombe kwa shamba, mkulima anachukua panga na akata ng'ombe. Alafu kuna kitu kingine kimekuwa kero sana siku hizi kwa wafugaji ni uwizi wa mifugo. Mifugo ikikupotelea kidogo, ng'ombe inaibwa, mbuzi inaibwa. Hiyo ndio ile shida kubwa ambao inaendelea. Alafu kitu tulikuwa tunaomba serikali ituchimbie mabwawa ya maji, wafugaji wachimbiwe mabwawa ya maji ambao wakati wa kiangazi wao wanaweza pata maji. Pia wakati wa kiangazi tunaomba serikali kama kuna uwezo wa kupatia nyasi zile mifugo zetu, Tuwe tunaweza pata nyasi ya kulisha mifugo yetu wakati wa kiangazi.
Mimi ningeomba tu yangu kwa sababu ya hii shida kidogo kidogo, mara inapotea inaisha, mara inarudi kwa wafugaji na wakulima. Hapo miaka ya nyuma kuna wakati hata imekuja juu sana mpaka imeleta maafa, karibu watu 13 walipoteza maisha kwa sababu ya ng'ombe na shamba. Tukajaribu kuingilia na kutafuta msaada mpaka ile conflict ikaisha, lakini saa hii miaka sasa ndio huwa nasikia kumeanza kutokea sehemu nyingi ya hii Magarini Zone, karibu sehemu 4-5. Malalamishi ni mifugo na mfugaji na wakulima. Mimi ningeomba tu ya kwamba serikali yetu itusaidie, ilete suluhisho ya mkulima na mfugaji ili waishi pamoja na waishi kwa njia ya amani. Major problem ni watering point na grazing. So kama itakuwa imepangiwa sehemu ya huyu mfugaji apitie aende kwa maji yake bila kupitia shamba ya mtu, mi nadhani nafikiria mambo ingekuwa sawa. Especially kama wangepangiwa sehemu ama wapewe mipaka, huyu hawa wachungaji na huyu mkulima, aambiwe mkulima, we kuanzia hapa kwenda hivi, hapo ndio sasa utalisha ile ng'ombe yako. Na mkulima kuanzia hapa huko, kuanzia hapa mpaka huko ndio atafanya nini? Atalima mimea yake. Ikishafanyika hivyo, mimi naona hizi shida kidogo kidogo pia ingeisha.
Ya kwanza ni kwamba wafugaji once wameweka ng'ombe kwa shamba, tunaenda pale kama kuleta uwiano baina ya mwenye shamba na mwenye ng'ombe. But sana sana wafugaji wanahepa kulipa ama kubeba majukumu yao. Unakuta wanaelewana na yule mtu, kisha baadaye yule mtu anakosa pesa. Inabaki tu ni kwamba mwenye shamba analaumu wale wanakamati ambao watakuwa wameenda kusuluhisha ile kesi. Kitu ingine ni kwamba nalalamika sana kuhusu watoto wadogo kupewa ng'ombe na pia kubeba wachungaji kubeba silaha kwa mashamba. Tunaomba kama inawezekana mchungaji abaki awe mtu mzima, na pia hii mambo ya kubeba vifaa ama silaha wakati wa kuchunga ikomeshwe.
Na kuna utulivu na kuna utengamano mzuri, watu wanashikana, tunakaa tukiwa. Kwa hiyo maendeleo.